Na mpenzi mtazamaji, karibu tena, ikiwa ni kipindi ni Sema na Citizen. Leo tukiwa tunazungumzia swala nzima la mustakabali wa taifa hili, hali halisi, tukijua kwa pengine tukiangalia tu maoni ya Kenya tofauti tofauti kuhusiana na hali ilivyo sasa hivi, tukiwa ni katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni Evans Asiba, moja kwa moja cha tuzungumze na wakazi wa hapa, tuambie pengine tu wewe kama mfanyabiashara ukiangalia mustakabali, niseme tu kwamba hali halisi ya taifa hili tulipo kama masuala ya biashara, kisiasa, na tumeona hapo jana kwa siku mbili zilizopita rais amekuwa na mkutano maalum katika kaunti hii ya Nakuru, eneo bunge la Naivasha, akiwa na mkutano na baraza la mawaziri, wabunge wale wa Kenya Kwanza na pia magavana. Wewe kama Mkenya pengine unaangalia tuko wapi?
Mahali ambapo tumefika, mimi naitwa Peris Kinyanjui, niko hapa CBD, hapa kwa stage, nafanya kazi kwa kioski ya kuuza manguo kidogo kidogo. Mahali ambapo tumefika kama Wakenya ni mahali pabaya kabisa, tumefinyika kabisa, hata kuweka chakula kwa meza ni shida. Unapata faida ya shilingi 200, unashindwa ni kukula, ni kulipa nyumba, ni kuwalipia watoto shule. Imeshindikana kabisa. Sisi hatuoni mambo ikiendelea vizuri, na hivi sio venye tuliambiwa. Si tuliambiwa uchumi itainuka, tutapata pesa, hatuzioni. Kazi hakuna ya watoto wetu, wanakaa nyumbani, wengine mpaka wamekuwa wezi juu hakuna kazi.
Pengine ukiangalia tunaambiwa kwamba shilingi ya Kenya inazidi kuimarika dhidi ya ile dola ya Marekani. Pengine ukiangalia unafikiria kwamba kuimarika kwa shilingi ya Kenya itasaidia kwa njia yote, haswa wewe kama mfanyabiashara?
Mimi sioni ikisaidia chochote kwa sababu hapo mbeleni shilingi ilikuwa na value, saa hii haina. Kwa hivyo venye tu inaenda ikienda juu, na sisi tunafinyika kabisa.
Tupate sauti nyingine, njoo hapa ndugu tu, ukiwa ulipo hapo, ukianza kwa kujitambulisha majina, tuambie pengine mkutano wa rais hapo jana na juzi katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Naivasha, kwako unafikiria ina matunda yapi kwako kibiashara?
Kwanza kwa majina naitwa Paul Gichohi Mboro, mimi ni kiongozi wa vijana hapa eneo la bunge la Nakuru East Ward. Nikiangazia hii safari ya President, rais wetu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, naweza sema ya kwamba hiyo haina manufaa yoyote sisi kwetu kama Wakenya, na kwa sababu saa hii hali ya uchumi imekuwa baya, imedorora, hakuna pesa. Vile kulingana na promises zake, manifesto yake ya kwanza alisema ya kwamba lazima kwanza Mkenya akuwe pesa iwekwe mfukoni kwa Mkenya. In fact lazima hasara ainuke juu, na mahali tunaendelea tunaona hasara anaenda kudorora. Mama mboga ndio hawa, samaki ndizo ziko hapa, mandizi ziko hapa, hakuna wanunuzi, hakuna wateja. Kwa hivyo kulingana na mtazamo wangu kama kiongozi wa hii area ya Nakuru East, kama kiongozi wa vijana, ningetaka kusema hivi, mahali tunaelekea si pazuri, kwa sababu mwananchi wa kawaida ameumia kabisa kabisa, hajapata haki yake. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida ni saa hii aweze kuamuka, aweze kufikiria mbele. Kwa mfano, kuna wamama wamekosa school fees ya watoto, wamama wamekosa chakula, wengi wanalala njaa kwa sababu ya hii uchumi. Tunamuomba Rais William Ruto, kwa sababu ya hiyo madeni mingi yenye wananchi wetu wanalipa, tax iko juu. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kufanya maisha ikuwe ngumu namna hii. Mimi kama kiongozi ningemuomba Rais William Ruto pamoja na viongozi wetu hapa Nakuru ama Kenya mzima washikane, waunge mikakati katika bunge letu la Kenya, waweze kushukisha tax iweze kuwa chini, mwananchi wa kawaida aweze kukula chakula kwa urahisi, kwa sababu watoto wetu wamefukuziwa school fees. Mama mwingine moja nilimsaidia pale akiwa ameanguka kwa barabara, akiwa karibu agongwa na gari kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu. Tulimsaidia na tukamsaidia kulipa hata rent yake akiwa amefukuziwa rent ya shilingi 3,000. Kwa hivyo ningeomba sisi rais wetu wa Kenya, Rais Ruto, hii maisha usikae huko juu State House ukijua ati maisha ni mzuri. Maisha ni mbaya, wananchi wanaumia, wananchi wanalia. Tubadilishie maisha, wananchi waweze kufurahia kulingana na vile kulingana na manifesto yako yenye uliandika ya kwamba lazima mwananchi akue na maisha rahisi, kwa mama maboda na mamboga akuwe na maisha mazuri ya kufurahia. Asanteni sana.
Tupate sauti nyingine, njoo hapa ndugu tu, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie wewe kimtazamo wako wapi tulipokaa taifa pengine.
Kwa majina yangu ni Darius Ngugi Kamau.
Na mimi ninasema ya kwamba president wetu alituahidi akasema atatufanyia mambo mazuri, lakini sasa amenyamaza sasa, amenyamaza sasa. Wakati alipoomba kula, tukimpatia kura, alikuwa mtu mzuri sana na alikuwa anatembea kila mahali, lakini wakati tulimpatia kura na alipoingia katika kiti cha president, akasahau na vijana, akasahau na wamama, akasahau na wazee, akasahau na wale walio wakonge. Lakini sasa ninasema ya kwamba kama president, unalisikia penye uko, vijana wanaumia, wamama wanaumia, soko inafungwa juu ya kukosa maji, na wewe unasema ya kwamba watu wako wanafanya kazi. Hakuna kazi wanafanya. Hiyo nimesema ya kwamba hakuna kazi wanafanya, wanachukua pesa wanaweka kwa mfuko vijana wetu, na wanapata shida, wanaitwa ni wakora. Hakuna kitu kingine.
Asante, asante.
Yes.
Haya, sauti yako pengine kaa utazungumza kwa sekunde moja, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Mkenya hapa tulipo, vipi tukiangalia tu hali halisi ya taifa hili?
Ha. Kwa majina ni Selina Mbio Ndele, nafanya kwa hili soko la Top Market hapa Nakuru Town. Hapa sisi ndio tumezimia kabisa, kwa sababu maisha imekuwa ngumu, hata biashara ni hata mkiangalia huku nyuma kuna biashara huku nyuma na hakuna hata mteja mwenye anaweza ingia kununua hata kitu. Hata ndizi yenye ilikuwa ya shilingi 10 sasa ni 15, ambapo hata mwananchi hawezi afford shilingi 10 ya kununua hiyo ndizi. Sasa maisha imekuwa magumu kwa sisi wamama, mama mboga, tumekosa kuinuliwa, tumebakishwa chini. Sasa rais utukumbuke.
Tupate sauti ya mwisho kwake Dhuo tu ulipo hapo, salia tu ulipo. Pengine tu tuambie wewe kama mfanyabiashara katika soko hili la Top Market, mtazamo wako ni vipi hali tulivyo, tuseme tu kwamba kama taifa kibiashara na kiuchumi na hali yote ya taifa hili?
Okay. Kwanza naitwa Dhuo na hata jana nimeshangaa sana kuona rais akidanganya Wakenya, kuambia ati maisha vile yameendelea vizuri, kumwambia ati shilingi sijui shilingi imeappreciate. Na nataka kuchukua fursa hii kukosoa rais sana, kwa sababu rais wakati ambapo alipoweka kinara wa upinzani Raila Odinga mfuko, sasa anajua atakuwa akisimama wakati wowote na kudanganya Wakenya, akijua hakuna mtu yeyote mwenye atapinga kile ambacho anasema. Lakini nataka kusema sisi kama Wakenya tumeangalia sana mbali na tumeona mpango ambao rais ako nao ni kudanganya watu. Hii kama hii mkutano imekuwa hapa Naivasha, ilikuwa ni mkutano ya mawaziri wake na watu wake, lakini sio mkutano ambao ilitoka na usaidizi wote wa Kenya. Nataka kusema pale walitumia mamilioni ya pesa, na ni pesa ambapo wamekuja kunyanyasa watu kama wafanyibiashara wadogo. Kama hapa sokoni sasa tumekuwa tufanyi biashara kwa sababu ya kuambiwa ati tuanze kulipa mambo ya eTIMS. Sasa mama mboga, mama ambaye anauza nyanya hapa anaambiwa ati aanze kununua mashini ya shilingi 30,000 na kitu ndio aweze kuingia tisi kwa mtandao wa kulipa eTIMS. Hii ni unyanyasaji wa hali ya juu, na nataka kumwambia rais, hii miaka ambayo tuko na yeye kama kiongozi wetu, rais ni kuvumilia, tunavumilia kama Wakenya, na umetufinyilia, na tunajua kwamba hii yote umefanya wakati ambapo uliweka opposition mfuko, bunge umewachukua wote, sasa hakuna mbunge hata mmoja anaweza kupinga. Kila kitu nasema inapitishwa tu, lakini kwa sisi ambao tulikuchagua, sisi hapa chini umetufinyilia, maisha yamekuwa magumu hapa, na wewe kila wakati ukisimama ati uchumi umekuwa, uchumi unaendelea vizuri, madeni ambayo unalipa, hii madeni ni mifuko, unatuingia mfuko tukulipia madeni. Wenyewe mnafanya mambo zenyu huko juu, mnajiongezea mishahara, tenda zote mmejipatia nyinyi wenyewe. Hata vile jana ulisema jana ukasema kwamba ati tenda zozote zile ambazo wale mawaziri wanafanya ati wakupigiage simu, hii yote ni kurudisha mambo yako, mambo yote ya serikali kwako nyumbani. Na tunataka kusema kwamba rais, sisi wenyewe hatuna uhakika na kwamba utatuweza, lakini wacha tukwambie, kwa sababu kuna Mungu juu. Hii miaka tutavumilia, hata kama utawanunua tu miaka ingine 10 tutavumilia, lakini ujue Kibaki alikuwa, Uhuru amekuwa, na hata wewe utakuwa, na siku moja hii yote maovu ambayo inafanyika utakuja kuona maovu yanayofanya. Wacha kuambia watu uchumi ati sijui umekuwa, hakuna uchumi umekuwa, ni kufinyiliwa, tumefinyiliwa, mifuko tunalipa kila kitu, umetuingia mfuko, chukua tu kile unachukua, lakini kwa sasa hatuna imani na wewe. Tunasema sana.
Haya basi, sijui kama utakuwa ukihitimisha mazungumzo yetu kwa dakika moja, useme nimekunywa, pengine sauti yako ni ipi ukianza kwa majina?
Oh, kwa majina naitwa Sami Keilo, na mimi kitu ninaweza sema, hii serikali ilikuwa imetuambia ati ni ya mama boga, Na ni ya watu wa bodaboda, ni ya watu wa kiwango ya chini, lakini tumeiangalia tukaiona hii ni serikali ya matajiri. Kusema ukweli, wameongeza kodi, kila kitu bei kali, kila kitu iko bei juu. Sasa kitu tunaweza sema ni kusema ukweli, tulidanganywa, na sasa kusema ukweli hatutakubali kudanganywa siku ingine. Lakini kitu yenye tunamwambia Ruto, rais wetu tunamuheshimu kabisa. Hii mkutano walikuwa naye Naivasha ilikuwa ya kukuja kusema ati tujengewe manyumba, lakini si watu wote wanataka manyumba. Anajigonga kifua akisema ati ni lazima ati manyumba zijengwe, lakini hizi manyumba hatujui ni za kina nani. Juu kusema ukweli inajengwa kwa shamba ya serikali na wananchi ndio wanatoa hizo fedha ya kufanya nini, ya kununua, na tena wanakuja tena kuuziwa. Sasa hiyo kitu tunashangaa nayo, kwa nini wanauzia watu na ile bei ya juu? Wanasema ati ni bei nafuu, lakini ukiona nyumba kwa room moja wanalipisha 6,000, milioni 6. Milioni 6, kusema ukweli, hasara gani anaweza pata hiyo pesa? Kusema ukweli. Sasa sisi tunaomba rais wetu kusema ukweli atutegezee nini hii mzigo wa kodi. Juu kodi imekuwa juu, na tunamuomba na njia hiyo.
Haya basi, Rashid pamoja na mtazamaji wetu, mlivyosikia sauti hizo zote zikiakilisha sauti zile zinazotoka katika kaunti ya Nakuru, haswa soko hili la Top Market, wote wakisema mambo si mazuri, na pengine tu wana matumaini kwamba kesho itakuwa kesho yenye kufana na kesho ambayo itakuwa na tuseme kwamba kile cha kuweka mezani, lakini mwito kwao ni serikali itie nguvu, itie bidii na kuhakikisha kwamba hali imeboreshwa. Kutoka kaunti ya Nakuru, nitakuwa nikikurejesha kwako Rashid. Mie Evans Asiba, kazi kwako Rashid.
Na mtazamaji, na vitu tumeweza kupata maoni kutoka na Evans Asiba. Wananchi wamepewa fursa wakazungumza kilicho katika nafsi yao, na hiyo ndio njia pekee yake ya kujua kile kilichopo na kufanyiwa kazi na wale ambao wameweza kutwikwa majukumu kama haya. Mengi yameweza kuzungumzwa. Watu wanasema kwamba uchumi bado ni yale ambayo mmeweza kuyazungumza nyinyi, ndio ambao baadhi pia wanaafiki kwamba kuna kazi ya ziada ambayo inahitajika na inaanzia na uwajibikaji wa viongozi kwa kile kidogo kilichopo kabla kusubiri kingine kije hapo ndani. Lakini nafikiri akimalizia, mmoja amezungumza mwisho na akamalizia kwenye hii hoja iliyojiri hapo jana bungeni kwamba hata hili la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ambapo kwa serikali wanajua kwamba kutakuwa na faida sio tu nyumba inapokuwa imekamilika, lakini kuanzia kwa watakokuwa wanafanya vibarua, yote ni ajira kwa wananchi. Lakini bado kuna Wakenya ambao wanaweza kuona kwamba wanasema,
Rashidi, vilio vimekuwa vingi kwa Wakenya. Rais wetu nafikiri ni mtu anayesikia vilio, kwa sababu mara nyingi unamkuta anasema ni rais msikivu. Wakiwa kona hizi na zile unamsikia ni rais msikivu, anasikiliza vilio vya Wakenya. Lakini kitu nataka kusema ni kwamba akiwa makamu wa rais, kuna ajenda nyingi walizipanga kipindi kile na wakawa wanazitekeleza. Kuna zile ambazo hazijamalizika mpaka saa hizi kwa upande wa ujenzi wa manyumba. Ukiangalia kwa mfano pale Kariakoo, Jeevanjee, kuna nyumba zimejengwa sasa hivi zimesimama, hazijamalizika. Mimi ningemwomba rais atumie muda huu kumaliza zile nyumba ambazo zilikuwa zinajengwa, zile ziko Kibera, sehemu tofauti tofauti. Amalize zile nyumba kwanza. Waliokuwepo katika maeneo hayo wakabidhiwe zile nyumba, wanaotaka tena kuingia pale wapewe nafasi waweze kuingia. Kuna sehemu zingine kama kwa mfano Kariakoo pale chini, nani Starehe alibomoa kule Shauri Moyo, kuna sehemu zimebomolewa, ajenge hizo kwanza. Kwa sababu akisema atajenga huku, ajenge huku, ajenge huku kwa kodi ya kumnyang'anya mwananchi pato la mshahara wake, kidogo atasababisha maisha kuwa magumu zaidi.
Lakini bunge jana kwa
Bunge, ngoja nikwambie, bunge linapitisha.
jana imeisha hiyo, tunakwenda awamu ya pili.
Nisikilize, tunaenda awamu nyingine kwa sababu inaingia awamu ya mwisho sasa. Nataka nikwambie hivi, wabunge hawa wakubali kutoa zao, waoneshe, wakubali kutoa zao, kwa sababu wao si wanataka wenzao waumie, watoe zao kwanza ili watu waone kweli wabunge hao.
Lakini kuna sentence moja Roba inajitokeza ni kwamba ukiangalia faida za baadaye hautaona kwamba kinachotolewa unanyang'anywa. Ukiangalia hali ilivyo kwa sasa, Utaona kwamba unanyang'anywa. Rais anasema tuliangalie jambo bila misingi ya kisiasa, tuliangalie kwa faida yetu kwa taifa miaka ya leo na kesho na kesho kutu. Na ndio maana umeona hata katika leo umeambiwa hata wale ambao hawajaajiriwa lakini wana biashara zao, zile biashara zao basi ziweze kusajiliwa rasmi, maanake hata wao ambao hawajaajiriwa kutakuwa na asilimia 1.5 ambao watachangia katika.
Watachangia 5 katika ujenzi huu.
Naam,
Mimi nataka nikwambie hivi Rashidi, mabadiliko huwezi kuyazuia kwa mkono. Mabadiliko huwezi, yanapokuja yanakuja, na kuyazuia si rahisi. Shida tulionayo ni kwamba mabadiliko haya yanakuja wakati mgumu, na ndio maana nakwambia tunavyoongea na wewe sasa hivi, aliyekuwa analipisha nyumba shilingi 15,000 sasa analipisha 20,000, hajapunguza, kwa sababu anasema gharama ya maisha imekuwa ngumu, mshahara haujaongezeka. Sasa mshahara uliokuwa unachukua shilingi 25,000 umelipa nyumba 20,000, umebaki na nini? Ina maana hauna chochote. Nachosema ni hivi, mabadiliko haya tuyakubali kwamba vitu vitabadilika baadaye, lakini vinabadilika kwa staili gani? Mfano mwingine mzuri ni kwamba hizi pesa zinavyochukuliwa kutoka kwa hao ambao ni wafanyakazi, watakuja wafanyabiashara zingine ndogo ndogo, nao pesa zichukuliwe kwao. Hizi pesa zikichukuliwa, ni nani anayeziangalia? Kwa sababu sasa hivi kuna watu wamezikodolea hizo pesa macho. Zitakapoingia, kuna baadhi ya watu wanataka kuzimenya kidogo chini aweke mfukoni.
nitakuja swali moja.
Hapo ndipo shida inakuja, na ndio maana unasikia serikali haiaminiki kwa wananchi wake.
Naam, nitakuja swali moja tu kabla niweze kumleta Esther katika hili swala. Hili swala limeingia katika bunge ambapo lina wale ambao tumeweza kuwachagua na kuna wale ambao wameweza kuteuliwa, na hawa watu wanawakilisha maoni ya watu walio sisi tulio hapa.
Sisi hapa.
Kuna baadhi ambao walilemewa na yaliyopo wakaamua kutoka, kuna wengine wakaweza kubakia. Ikiwa haya maswala yameweza kuidhinishwa na wale waliokuwa pale bungeni, na wale ndio wale ambao wanawakilisha mimi na wewe, wewe una hofu gani?
Ndio sasa anakuja hapo. Unajua kwa nini hawa walitoka nje? Hawa walitoka nje kwa sababu hawaamini hawa waliopo kama wanaweza kutunza zile fedha. Sasa hawa waliopo ndani wanatakiwa kuwaibisha hawa walitoka nje. Zile pesa ambazo sisi tulipitisha sheria hii ya kusema hizi pesa zitumike kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya bei nafuu, zilivyoingia hizi zimeingia trilioni 5, sisi tumeonesha kwamba tumeweza. Sasa wao wanakuwa wameingiza case kwa wananchi kwa kutumia hawa. Kwa nini nyinyi mlitoka nje na kweli zile pesa ambazo tulichukuliwa tumeona zimefanya kazi? Ndio hapo mwananchi yupo katikati, aidha hawa awalaumu hawa au awalaumu hawa wa pili. Hapo ndio shida ipo saizi. Wananchi wengi hawaiamini serikali, na serikali lazima ijitoe kimasomaso, iwaoneshe wananchi, jamani, sisi tunaaminika.
Na hapo nitakuleta Esther, na nitakuleta ile swala maana sana, kwa sababu anasema huenda kwa kila mipango ambayo serikali iko nayo, mipango ambayo itakuwa kuwa na faida kubwa katika taifa.
Mnaaminika vipi? Kwa kufanya.
Na kama nimeweza kumzungumza Rioba, nimemuelewa ni kwamba labda mipango mingine haipingwi kwa sababu haina faida, lakini inapingwa kwa sababu watu hawana imani kabisa na zile tozo na makato na kila kitu, kwa sababu wanaona kwamba hii ni mpango tu, kwa jinsi ambavyo wanasema aliyeumwa na nyoka akiona ukambaa ukimbia. Hiyo ndio historia ambayo inatuandama sisi. Tutafanyaje tujenge? Maana hili la ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mojawapo, lakini kuna mengi ambayo yako mpangoni. Ndio tusiwe na mikwaruzano hiyo. Serikali ifanyeje kuhakikisha kwamba inajenga imani kwamba haya masuala yakija yanajadiliwa kama kuna tofauti tu ya kisera na maono na kimikakati, lakini si hofu ya kwamba hata tukitozwa mwanzo sitafaidisha tu watu baadhi.
Kwa maoni yangu kile ambacho rais angefaa aangalie kwamba zile nyumba ambazo ziko tayari already, kuna nyumba ambazo ziko tayari zimebakisha kumaliziwa tu kidogo tu zimaliziwe, ndio approve mwananchi kwamba serikali iko na trustee kwa common mwananchi ambaye anateseka hapa chini mwenye hiyo nyumba ama ambaye ametolewa hiyo pesa kwa kukatwa. Anafaa aangalie kwa udhati sana, afuate ile memorandum. Kuna memorandum ambayo inatoleangwa kila mtaa, kila eneo. Kuna memorandum na committee ambayo wanga inatengwa na common mwananchi mwenyewe, ndio awe na uaminifu na hawa watu. Anafaa zile nyumba azimalizie, aende kwa ile protocol ya common mwananchi, kwa ile committee, alafu achukue kama ni house ambaye iko hapa ni ya mwananchi fulani ambaye anaitwa Mama Njoki, Ingia ile nyumba ambayo imeisha pale. Namna hiyo namna hiyo tukienda, lakini ikifika mahali penye hizo nyumba zinaisha, alafu zinakompensetiwa na watu wengine ambao hawakukuwa hapo, ndio maana sasa trust itakuwa kwake.
Kwa hiyo Esther, ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mzuri tu kama ingekuwa wananchi hawatozwi, ni serikali inagharamia.
Wananchi ndio wametozwa,
Nataka kujua ni kwamba ingekuwa serikali imesema kwamba inajenga hizi nyumba za bei nafuu, lakini mimi na wewe, aliyeajiriwa ambaye hajaajiriwa hakatwi kuchangia ule ujenzi ule, mngekumbatia ule mradi. Kwa hiyo shida ni kwamba kwa sababu tunakatwa ndo
tungekumbatia kabisa. Tunakatwa na tuna imani na wale ambao wanatukata, hatuna imani na hiyo serikali ambayo inatukata. Ndio tunakatwa, hatukatai, tutakatwa, maana ile inahitaji rasilimali ambayo itasimamisha ile nyumba. Lakini imani kwa yule ambaye anatukata, mfano mwema ni yule ambaye hii nyumba imeisha mahali fulani, mama fulani ndio huyo mwenye hapo ambaye alikatwa. Yule nyumba ambaye imeisha mahali fulani pale, kama ukiangalia pale Park Road already nyumba ziliisha tayari, lakini ukiangalia wale ambao wako pale si wa hapo. Ukiangalia wale wachache ni wachache, kama watatu au wanne ndio unapata wanaoneshana kwa news, ni huyu alipata, ambaye yule mama alikuwa analia Pangani, anasema mimi nimeishi hapa, mimi ni mkongwe. Huyo sasa anapata kwa sababu ile maneno imeanikwa. Lakini kwa common mwananchi ambaye hana mtetezi na tayari ameshatozwa ile pesa, akikosa kwa hakika ni makosa kubwa sana, hata ni aibu kwetu sisi wenyewe kama serikali.
Na kama sasa unapokuwa una kilio cha haki na unajua wazi kwamba jana wabunge walipitisha, nini kinaweza kuambia taifa?
Naweza kuambia taifa kwamba ili jambo ambalo limepitishwa tuliangalie, kwa sababu sasa tayari wakishapitisha nao wamepitisha, na sisi tukue na ile kushikamana, umoja. Ile umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiwa na ile umoja, ukuta usiotingisika, hata wale wakikuja pale ni kuchukua mambo fulani, tunasema ni huyu ndio mwaminifu wa pale. Sisi kama wananchi ndio tutatoa hiyo ukweli wa mambo.
Asante sana Esther kwa kuweza kueleza. Anasema kwamba shida sio tu kukatwa, lakini hata zinazokatwa ile hazina. Unajua kutakuwa kuna hazina maalum ya ujenzi wa bei nafuu wa hizo nyumba za bei nafuu. Kwa ile hazina itakuwa pesa ziko salama. Nataka kukuhakikishia tu kwamba katika mapendekezo yaliyopo katika mswada kwamba kutakuwa na ile hazina ya
Ndio ya hizo fedha hapo itakuwa sawa.
hapo si sawa, sisi itakuwa sawa. Kwa hiyo una wasiwasi hapo ama una wasiwasi watakaosimamia hazina hiyo?
Watakaosimamia wao wamechaguliwa na sisi wenyewe wananchi ambao tuko pale ground, ambayo tunajua kwamba ni huyu, si mwingine atoke huko nyuma ambaye ameteuliwa from nowhere, tunamuona yeye ndio sasa mtendakazi pale, yeye ndiye anashikilia finance yote.
Na
Tutakuwa tuna ni kama kupeana mali penye pako already pameharibika.
semi kitu na mtazamaji, tunaendelea, nataka tuweze kumaliza kauli kabla tumalize. Nafikiri kwamba haya ni masuala ambayo tutaweza kuyasubiri. Nafikiri pia mambo yamewekwa wazi kuhusiana na yale ambayo yako ndani ya kile ambacho kilipitishwa jana bungeni. Kwa hiyo ni vyema pia mkifika katika bunge la wananchi mchambue. Yaani mchambue, mchukue muda, maanake wananchi watakuja na maswali mengi ambayo watakuwa wanauliza. Mfano kama ile boma yangu, kumbuka kuna pesa kwa katika boma yangu. Sasa hivi ni kwamba ile ambayo iko pale ya pesa inapelekwa moja kwa moja inaingia katika hazina hii na mpango unaendelea. Kwa hiyo mtu ataweza kuuliza vipi, mbona ikapelekwa hapo? Nafikiri tukisoma tukichambua kwa kina tutakuwa na majibu zaidi ya
Unajua Rashid, ngoja niongee hapo kidogo. Unaona hii system ya boma langu. Walianza mwanzoni watu wakawa wanatoa pesa. Baadaye watu wakiwa wakitegemea zile nyumba ziko pale Park Road wangepewa. Ikaonekana ambao walikuwa wanajaribu kuchanga ili wapewe zile nyumba hawakupewa, lakini kuna baadhi walirudishiwa pesa. Unajua mpaka hapo ndio inasababisha watu wanakuwa hawana kidogo imani na serikali. Wengi walikuwa na matarajio makubwa sana wangepata zile nyumba, lakini hawakuzipata. Sasa shida inakuja hapa, uaminifu. Yaani hapa katikati kuna kitu kinaitwa uaminifu ndio imeleta shida.
Yeah, nadhani nikichangia tena hapo pale ambaye ameweka ni kwamba sisi kama Wakenya hatuna imani na viongozi wetu. Na viongozi wetu pia wamekuwa watu wengine katili. Sisi kama Bunge la Wazalendo tulitoa pendekezo ya manyumba. Kujenga manyumba si mbaya, lakini mkakati gani serikali ilikuwa imeweka mzuri kwa masuala hizi ya manyumba? Sisi tulikuwa tumependekeza kwamba hizi manyumba kwanza, kabla hazijaenda kwa raia, wacha ziende kwa watendakazi wa serikali. Kwanza hao ndio wajengewe manyumba, kuwe na manyumba. Na ile hela ambayo wanatoa kama ada ambayo anapewa na serikali ya kulipa nyumba, ambao wanalipa manyumba za nje iwekwe kwa kikapu ya serikali. Alafu hii pesa ndio sasa itumike kufanyia nini wananchi kazi ya kuwajengea nyumba. Wananchi hawatapata gharama ya kutoa tena ada zile. Ya pili, hii nchi kama Kenya tunajua hata ajira za kazi zinanunuliwa. Wewe unadhani nani atakujengea nyumba pale akuja kupatia ati kwa vile ati affordable?
Lakini ukiangalia katika mpango uliopo ni kwamba vitu vyote vimewekwa wazi na kutakuwa na watu wa ushirikishwaji wa watu kuhusia zitakuwa zinagawanywa vipi.
Zimewekwa wazi hii mchana, lakini usiku zingine zatendeka
Na ukiangalia kila mahali ambapo kunakuwa kuna uzinduzi wa ujenzi huu, asasi ile ya viongozi kutoka chini kuanzia wawakilishi wadi, wazee wa mtaa, machifu mpaka wabunge, wao wanashirikishwa. Nafikiri mnaona wakipelekwa wanashirikishwa wakiwa na rais. Kwa tayari ni kwamba wale ambao tunawategemea tayari wanajua mpango huu.
ya
Sisi tuna hofu ya nini?
mpango upo hatukatai. Mpango upo hatukatai. Lakini hawa watu mabwana, hawa mabwana ndio hatuwaamini na utendakazi zao.
So
Ambapo hata sisi tukikatwa
kama mwenyekiti nitakuuliza swali moja hapo na mapumzikoni. Ni mpango mzuri wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ama sio mzuri?
ni mpango mzuri, lakini mkakati ndio mbaya.
Sawa. Je, tatizo lake sasa narudi hapo. Ni mpango mzuri sawa. Je, katika huu mpango uliopo, ile dosari mojawapo ambayo unaiona wewe ambayo unaona kwamba hii haikai sawa ni ipi?
Lakini mkakati ni kwamba wale ambao wanastahili kupata hizi manyumba huwa hawapati. Mabwenyenye ndio huenda upewa, wale walio na hela, walioweza kutoa mto mlungilo ndio wanapewa. Alafu unajua in political science hizi big projects are benefit to the poor. These are big projects to benefit the people in power on contracts, supply on materials na hizo mambo zingine za chini chini. Kwani wewe waliojenga California bado wanakula mshahara mpaka leo? Hizo manyumba za California. Hii mradi ni muda wa miezi kadhaa imeisha. Hauwezi sema kwamba ati hii ndio msingi wa kazi. Msingi wa kazi inatoka kwa viwanda. Msingi wa kazi inatoka kwa kilimo. Hapo ndio ni mradi ambayo inaenda kila mwaka, kila mwezi. Lakini hii ni mtu kitu fupi bana, tusidanganywe bana, na tusiseme uongo mbele hapa kufurahisha waliokuwa kwa uongozini. Tuwaelezee ukweli, ndio maana wakati wa mwisho ikifika watu watasema kuna watu walisema hivi, Bunge la Wazalendo msimamo wao ilikuwa ni hivi.
Naam, najua nataka kuweza kuchangia, nataka kuchukua mapumziko nije nizungumze.
Dakika moja tu ndio tuna nini? Dakika moja. Unajua kwa nini nataka kuchangia hapo kwenye kwa nini watu wanakuwa na wasiwasi? Unajua Rashidi, tumeona nyumba ambazo zimejengwa Nairobi, mfano Nairobi, zimekuwa zinaishi jamii moja. Kwa nini jamii moja? Unajua miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, tutakuwa tunatengeneza kizazi cha namna gani? Inatakiwa nyumba zinapojengwa, jamii zote zihusishwe katika ujenzi ule, kuishi mle ndani, kwa sababu tunataka kujua siri ya Rashidi. Kwa nini Rashidi anakaa mwenyewe humu ndani? Tunataka kujua shida ya Njeri. Kwa nini Njeri anataka kukaa peke yake? Kwa nini Edward anataka kukaa peke yake? Kwa sababu kesho na kesho kutwa isiwe ni pum pum huku na kule, kwa sababu ya kuweka jamii moja kwenye nyumba. Tunataka jamii zote zinapokuja nyumba, jamii zote ziishi kwenye ile nyumba. Ikiwezekana kila jamii awepo.
Njia moja pia ya kumaliza ukabila hapa nchini Kenya.
Mambo ya kuishi jamii moja, hiyo tunalikataa. Kumaliza ukabila kwanza.
Ukabila ndio.
Sema kitu mtazamaji, nafikiri kuna mengi tutaweza kuyazungumza tukirudi, itakuwa kuna kama hoja moja hivi ya kuweza kumalizia, lakini nimefurahi wanasema wakati mwingine sio kwamba Wakenya wanakataa, lakini kwa mifano iliyopo wanajua wazi kwamba haya yatakuwepo. Je, rais ana kibarua kigumu sana cha kuhakikisha kwamba anawaonesha Wakenya kwa vitendo kwamba mnaweza niamini kwa mifano ambayo iliyopo. Kilichopo kwa Wakenya ni kutokuwa na imani popote panapohusiana na hela. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.